Wananchi wa kijiji cha Kaloleni, kata ya Kaloleni, wilayani Kiteto, mkoani Manyara, wamemwomba Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata la upatikanaji wa hati miliki za ardhi baada ya kutoa fedha ambazo walielekezwa kuwa endapo watatoa fedha hizo watapatiwa hati hizo. Hali hii imefanya nizungumze na baadhi ya wananchi hao ambao kwa hivi sasa wanaendelea kulalamikia serikali na hasa kampuni inayofanya kazi hiyo, ambapo hapa wanaeleza.
Niandikiwe tu ile basi. Sasa waziri, ingilia kati hapa, mheshimiwa ama mama yetu, wewe ni mama wa maendeleo, ni mama wa huruma sana. Mimi nimekufuatilia tangu lile bunge la katiba na kuamini kweli. Hebu endelea kuniaminisha, nisaidie hapa, mimi na wengine huku Kiteto. Kiteto mahali unapafahamu kibaya hapa, ulishakuja kwenye kampeni mara ya kwanza tukalipa 150,000, lakini baada ya hiyo bado kulikuweko na michango mingine au gharama zingine zinaendelea kuja hapa, ninalipa tu, zinakuja zinalipa tu. Kuna kodi mbalimbali itakiwa nilipe zote. Sidaiwi kodi yote ya ardhi hapa, nimelipa, nimelipa, nimelipa. Kila walivyotaka pesa tu, nilijitahidi katika hali ya shida hiyo hiyo nikalipa, nikatafuta tu nikalipa, mpaka kufikia mahali walipoleta ile dokumenti yao hapa kusema sasa kilichobaki ni kuandikiwa hati miliki yangu. Sasa tangia tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka wa jana, nikafurahi kwa sababu mimi nilisema kama wanavyosema wenzetu Waswahili kwamba kimfaacho mtu ni chake. Nikajua sasa nikipata hiyo hati hiyo, basi kile ambacho niliweza kuinvest hapa naweza kukitoa sasa katika vyombo vya fedha na kuendelea na matibabu yangu, na hatimaye nikapata nafuu ya afya yangu, nikawa mzima.
Nizungumzie tu jinsi ninavyojua kuhusu umuhimu wa upimaji wa ardhi. Kwanza, kitu cha kwanza ninakuwa na ule umiliki wa uhalali na kiwanja changu, lakini pia ninapokuwa nahitaji kwenda kutafuta namna ya kwenda juu zaidi, nataka mkopo, nikifika kule inakuwa kama ni dhamana yangu, kile kiwanja kinanidhamini, wananielewa kwa uharaka. Kwa pia naweza nikafanya biashara kubwa kupitia kile kile kiwanja changu kwa sababu tayari kimeshapimwa.
Tukaona watu wanakuja kuanza kufanyaje? Kupima maeneo. Baada ya kupima maeneo, wamepima maeneo, lakini upimaji wao si tofauti na ule upimaji wanaopima na watu wa halmashauri. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba mbona kunakuwa na tofauti? Wale watu wamepima, wamepima wakaondoka. Wakapima tena wakaondoka, wakaanza kuweka mawe, lakini mawe vilikuwa vifupi. Baada ya hapo niliwafurumusha nikawaambia kwamba haya mawe hayahitajiki kwa sababu mtu akijikwaa yanaondoka. Kwa hiyo sasa baadaye wakaanza kurekebisha, wakaweka mawe marefu, lakini mpaka leo kazi hakuna, yaani hakujafanyika kazi. Hata ukienda kwenye maeneo ya watu, mengine yamewekwa mawe, mengine hayajaweka, mengine yana migogoro, yaani wameleta kama migogoro. Ni afadhali wangewaachia halmashauri wakafanya hii kazi, lakini haya mashirika naona kama yameleta migogoro yaliyoletwa na wizara.
Wenye viti wa mitaa kata ya Kaloleni wilayani Kiteto waliopata fursa ya kuzungumza na kidau cha Fanani hawakuweza kuielewa kampuni iliyokuwa inafanya kazi hii, na hapa ni sehemu ya mazungumzo yao.
Waitishe wananchi wa Kaloleni wawape elimu, maana wananchi wengi hawana elimu. Kama hawana elimu utawapimiaje maeneo yao?
Patrick Shila ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya kata ya Kaloleni wilaya ya Kiteto. Mnamo miaka kama inaendea mitatu sasa tulipokea mradi wa urasimishaji makazi. Tuliupokea vizuri na wananchi waliupokea vizuri, sisi kama ODC pia, lakini kilichoendelea kikawa ni tofauti na wao walivyokuwa wametuahidi. Walituahidi kazi itafanyika kwa haraka na kwa uaminifu na pia kwa ushirikishwaji. Lakini swala la ushirikishwaji lilienda kuwa ni kizungumkuti. Wanafanya kazi, hata ile kamati ambayo tulikuwa tumeiandaa na yenyewe ilianza kulalamika kwamba haishirikishwi ipasavyo. Sambamba na hilo, wananchi na wenyewe Kwenye maeneo yao hawakuwa wanapewa taarifa. Kila tukikaa ODC tunawaelekeza, pigeni debe, toeni taarifa, watu wapate taarifa ili wawepo kwenye maeneo yao. Hilo nalo likawa shida. Lakini pia katika upimaji wao walikuwa wanahamisha barabara.
Mmoja wa wasimamizi wa kampuni hii aliyopata fursa ya kuzungumza na Kidau cha Fanani hapa anaeleza namna walivyoweza kufanya kazi hizo, lakini hata hivyo ikafika mahali wakaanza kutupiana mpira.
Kampuni hii bwana inaitwa Geospa Fashion Partners kutoka Tanga, na ilikuwa imeanza tangu tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2000, na ilikuwa iweze kuisha. Mkataba wao sinao sasa hivi hapa, lakini nadhani ilikuwa ikamilika kwa muda wa mwaka mmoja ndio imalize hii kazi, lakini kwa sababu ya uzito wa kazi ikawa imeendelea zaidi ya hapo. Lakini kikubwa zaidi hasa kilichoacha mpaka hii imesinzia ni yule mzee aliyekuwa afanya kazi mara ya kwanza kufariki. Alikuwa na moyo na alikuwa anafanya kazi kwa ushirikiano na wananchi kabisa.
Watu wangapi walipimiwa na ni wangapi walilipa?
Waliopimiwa walikuwa ni wengi kwa idadi kama 2800 hivi na kitu, lakini waliolipa 150,000 kama 200 kama na 30 tu hivi hapo. Kwa hiyo ile hamasa ya kulipa walishindwa watu kuipata, kwa sababu maelezo ya kwanza watu wanapimiwa pale ili wapate hati miliki. Sasa akawa naona kwamba hawa wenzetu ambao wamepimiwa mbona hawapewi, waliobaki nao wamenyamaza hivi. Kwa hiyo ikabakia hivyo hivyo kwamba kulipa ni vigumu sana kwa watu. Na alafu tulikuwa tumesema na maafisa wa ardhi kwamba angalau wapate basi tupate hati chache, halafu waje wazitoe kwenye mkutano ili iwe ni kama ni motisha kuhamasisha watu wengine pale waweze kulipa ili wapate hati zao, lakini ikawa haikuweza kutokea. Na sasa hivi hati hazitoki hapa mpaka kutoka mkoani. Watu hapa wanaandikishwa tu, wanatia sahihi karatasi zao pale, zinapelekwa mkoani pale. Alafu mkoani unajua kwamba zinatolewa hapo mkoani ama taifani, hatujui. Hata nenda kuuliza pale juzi, nimuuliza mtu mmoja kuhusiana na hizi hati vipi, lakini majibu niliyopata ni yangu mwenyewe, nabaki nayo mfukoni kwangu.
Hadi hivi sasa hakuna anayejua hatma ya wananchi waliotoa fedha zao hizo, kuwa lini watapatiwa hati hizo, lakini pia wamemwomba Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingilia kati. Kama kutakuwa na uwezekano tupate ufafanuzi kutoka kwako, kwa maana ya nyinyi kampuni yenu, lini hawa watu watapata hizo hati so far, kwa sababu kuna taratibu wameendelea kufuata na wamezifuata mpaka sasa hivi bado hawajafanikiwa, lakini sasa wanataka tu kufahamu kwamba lini sasa wataweza kufanikiwa hilo.
Ngoja nikupe mtu ambaye ni mhusika kampuni, kwa sababu ukiangalia hapo mimi kwanza kazi alikuwa anafanya bwana mmoja ambaye ni marehemu
Nilisikia kwamba kulikuwa na bwana mmoja alifariki hapo.
alifariki, na yule ndio alikuwa na kazi na ndio alikuwa anafanya kazi na hiyo kampuni ni ya bwana mwingine. Kwa hiyo sisi tulivyoingia hapo tunajua wenyewe tulivyoingia hivi, lakini kiukweli kiuhalisia kazi hiyo ina kampuni na kampuni ipo, labda tu nikupe namba ya simu ya mhusika zaidi ya atoe ufafanuzi huo.
Ni jitihada za Kidau cha Fanani kuwatafuta wahusika wa kampuni ya upimaji wa ardhi ambao kwa sasa wako Tanga na hawako hapa Manyara, ambapo imeelezwa kuwa upatikanaji wao ni wa tabu, lakini hadi hii leo nasi tumejaribu kuwatafuta bila mafanikio. Ni baadhi ya wananchi wa kata ya Kaloleni wilayani Kiteto mkoani Manyara wakizungumza na Kidau cha Fanani kuhusiana na malalamiko ambayo wanayawasilisha, huku wakimwomba Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kufuatia kutoa fedha zao bila mafanikio, ili hali kwa hivi sasa wanahitaji kupatiwa hati ambazo zitawasaidia. Nikiripotia Kidau cha Fanani kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.